Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinomanoma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like pia comment. Nadhani mlikuwa mnaisubiri siku hii ya leo, siku ya hamu. Okay, kwa hiyo Mr. Kabrandi Kadogo siku ya leo ni nini ambacho alizingatia sawa sana mpaka siku imeisha?
Ya hapa mimi nizingatia kinywaji, chakula, marafiki wawe na furaha, ndugu zangu wa media kama wewe hapo wafike, wafanye kitu ambacho kinatakiwa na vitu ambavyo nitakiwa pia mke wangu kupendeza, yani vitu vingi ni short.
Tukienda kwa drip check ya mke wako, mke wako amegaramika kama shilingi ngapi?
My wife, mke wangu mimi nikipiga hesabu, maana hapo nguo ukiangalia hiyo nguo hapo, so bei poa sana kwa sababu ya hii hapo nimechukua 350,000.
Poa. Okay.
Kozi nikichukua gharama nzima hapo kama 600,000 kama na 50,000 hivi kama sijakosea.
Yaani kwa mara ya kwanza leo Brand Kadogo amesema ukweli.
Ya, ni mara ya kwanza kabisa.
Okay.
Unajua mtangazaji kawaida yake ni kudanganya, lakini leo nimeamua niongee kweli kwa sababu nipo na full happy.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo tukianzana na sijui eleni, cheni, vyote kwa pamoja.
Eti
Vyote kwa pamoja, eleni, cheni, vyote kwa pamoja na urembo, yani kila kitu mpaka
kila kitu kabisa. Kila kitu kama 700,000 kama na ngapi? Maana makeup tunaelewa, kila mtu anaelewa bei ya makeup, wig, kila mtu anaelewa bei yake. Ya.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho umewaandalia pia watu au wakwe zako?
Wakwe zangu mimi nitawaheshimu kama jinsi naheshimu labda ndugu zangu au mama yangu mzazi. Ya, na pia nitawazingatia kama ninavyozingatia ndugu zangu in short.
Brand Kadogo ameoa mwanamke ambaye ni star lakini pia ni photographer. Tutegemee tu kumuona akiendelea na hizo kazi.
Ya, unajua Kabrandi Kadogo, jina japokuwa jina ni ndogo. Jina nasema Kabrandi Kadogo lakini linamaanisha vitu vingine juu.
Okay.
Kwa hiyo in short mimi nikasema kuwa mke wangu mimi ni star. Akina Nandy waliolewa na mastar na bado wanafanya kazi. Kwa hiyo watafanya kazi tu in short.
Amemaliza kama hivyo, anaua kama hivyo, na mimi ni nani nipinge? Naenda kwa Bimdashi pale, tunaenda ni mdogo mdogo tu. Kwa hiyo kana mimi mwanzo mpaka mwisho, wala usitoke wala usichoke, sipoi wala siboi. Nimekwambia hatupoi wala hatuboi. Ni G Glory tena, tunaendelea na hapa ni Mama Muya. Bwana, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Wanakuita nani vile?
Mimi naitwa Mikwini, mimi kiti ya Topaz JR Mrs. Kabrandi Kadogo.
Kabrandi Kadogo. Hawajasikia, sema kwa sauti.
Mrs. Kabrandi Kadogo.
Unajisikiaje siku ya leo wewe kukaa kwenye kiti cha namna ile?
Yaani mimi nimejisikia furaha sana tu.
Hii hali yani unaichukuliaje? Yani leo unaichukuliaje? Je, ulitegemeaga kuna siku utakuwa hivi?
Ilikuwa ni ndoto, yani kati ya ndoto zangu. Nilikuwa na ndoto ya kuolewaga na mume wangu.
Yani ulikuwa na ndoto kabisa ya kuitwa Mrs. fulani?
Hiyo hapo ilikuwa ni halali kabisa.
Sijamuuliza Papa Muya kama Mama Muya alikuja na kamimba.
Kuhusu hilo mimi sijui.
Oh, lakini yani uhakika kwamba Mama Muya alikuja na mimba huko.
Haupo.
Haupo. Kwa hiyo tunatafutia nyumbani. Unajisikiaje kuolewa bila mimba? Maana baadhi ya watu wengi wanasemaga kwamba mtu akiolewa bila mimba huwa hakai kwenye ndoa, sijui kuna ile kuteswa na familia na nini.
Haya hapo ni maneno yao sasa. Mimi kwangu hapa nakuja kuyajenga basi.
Okay.
God ata bless. Ikipatikana basi tunaishi humo.
Baada ya kukaa sana kwa muda kwa mume wako kabla ya kutoka, umewaonaje familia ya ukweni kwako?
Iko poa. Itabidi nivumiliane na kila hali.
Mawifi pamoja na mama mkwe.
Wote wako sawa tu.
Labda tumtegemee, maana baba amesema kwamba utaendelea na kazi, tutegemee ukiendelea na kazi.
Kazi?
Kazi yako ya ufoto, yani ya upigaji picha.
Hapana, mimi sasa hivi mimi nishaolewa. Labda nishike picha tu kawaida kama jinsi wengine wanashikaga, ila sio kushika kama jinsi nilikuwa nashikaga zamani, hapana.
Lakini ikitokea mume wako amekuruhusu kufanya?
Hapana. Na mambo kama nayo tujayaongelea kabisa.
Una neno gani moja la kuambia wale ambao ni maeksi wa mume wako, sio maeksi wako, maeksi wa mume wako?
Wakisema mimi nawapa pole tu. Kama wataweza waje wapambanie nyumba ndogo basi.
Kwa hiyo wewe ndo wape neno kwamba jamani mimi ndo bi mkuu.
Ndio hivyo, mke ni mmoja, pili ni mdada wa kazi.
Nadhani wamekusikia. Labda nikirudi labda kwa Mawifi, maana watu wanasemaga kwamba mawifi hawana kamdomo sana.
Ni muda wa mazawadi sasa, ni muda wa zawadi, ni muda wa zawadi jamani.
Vipi kwa upande wako wewe?
Kamdomo hivi hapo ni vya kwao sasa. Mimi sifuati mdomo wao, mimi namfuata mume wangu na nafuata kuja kujenga ya kwangu. Kwa kama watakuwa na kamdomo, haya hapo ni mambo yao.
Wamama mtu popote mlipo,
Kuna baadhi wanasema kwamba watu ambao wanashikwaga picha hawafanyagi kazi, hawachotagi maji wala hawaoshi vyombo.
Sasa
Yana ukweli ndani yake hayo maneno kwamba Mrs.
wamama mtu kwa upande wa Topaz, kwa upande wa mume tunawahitaji.
Topaz kabla kadogo hawezi kufanya kazi.
DJ nipe ngoma kuwakaribisha mama mtu.
hayo ni mambo yao, wewe ndio muulizie basi mamangu, kwa sababu mimi siwezi nikaanza kusema mimi nafanyaga kazi nini na nini.
Okay.
Kwa sababu mimi sijui kama wao ambao wanaongelea hayo mambo, sijui kama wao ndio walikuwa wanakujaga kutufanyia kazi nyumbani.
Wa MC wangu.
Kwa hiyo atadumu, lakini pia utadumu, maana tuliona rafiki yako mmoja kati ya marafiki zako kwenye kikundi chako aliolewa tena akatoka, lakini pia fununu kwamba ameolewa tena. Vipi kwa upande wa Mrs. Topaz?
Mimi hizo future sinaga. Future za kusema mimi nirudi nyumbani tena niolewe, hapana, mimi nampenda mume wangu.
Na mna muda gani naye?
Yaani tangu tuwe kwenye mahusiano sasa hivi tuna miaka 3 au miaka 2 na nusu.
Wamama mtu tunawasubiri.
Nadhani umesikia kama hivyo, alikwambia kwamba bwana yeye ndo bibi mkubwa, wengine ni wadada wa kazi. Mimi sina la ziada, ni G Glory G na nyuma kamera niko na Mr. Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment pia share kwa wapendao ili nao wapate kile kiladha unachokipata wewe. Asante, bye bye.